Filipo Mpango, tulikuwa tunasali wote Kimanga. Popote unaposikia sauti hii, nahitaji msaada wako, naomba Mungu akipenda. Ah, Victor wangu. Hata nikilipwa mamilioni kwa ajili ya Victor, mimi Victor wangu hawezi kurudi.
Mtazamaji wa Maximum TV, nao sasa tupo na mama. Huyu ndo mama wa marehemu kijana ambaye anaitwa Victor, alifariki dunia, akakutwa mwili wake ukakutwa Muhimbili kule, na kwa namna moja ama nyingine nadhani umemsikiliza baba amezungumza, amesema kwamba jinsi ambavyo mwanae amekufa ni utata, na tumejaribu kuongea naye vitu vingi sana, ametoa sababu zake nyingi, lakini la mwisho ambalo tumemsikiliza amesema kwamba mwanae alikuwa na maradhi ya sickle cell. Kwa hiyo tuko na mama yake hapa sasa. Huyu ndo mama wa kijana, naomba ushikilie picha ile, si ndio ambaye ndo amefariki dunia. Ni huyu hapa bwana. Mama, habari za saizi?
Salama, habari ya uzima?
Salama, kwema?
Kwema kabisa, sinyi.
Ase salama, pole kwa matatizo yaliyokukuta kupotelewa na mwanao.
Asante, asante.
Yaweza kuwa wakati unaishi unakuwa na mpaka sasa hivi ulipofika hapo uliamini siku moja mwanao atakuja kukusaidia.
Ni kweli, ni kweli.
Na naamini ulipandikiza mbegu ambayo unajua kwamba kesho kesho kutwa atakuja kunilinda na kunikomboa.
Na alikuwa na vipaji vingi tu kwa kweli, niliamini mwanangu atakuja kuikomboa familia yangu.
Ase. Pole sana.
Asante.
Labda tukufahamu kwa majina, unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Susan Ezekiel, mzaliwa wa Dodoma vijijini, kata ya Chirono, kijiji cha Nzali, mtaa wa Mwongozo. Kwa hapa Dar es Salaam naishi mtaa wa Kimanga, naishi Kimanga, Tabata Kimanga, mtaa wa Sokoine.
Ase. Sawa, na kabila?
Mimi ni Mgogo.
Wewe ni Mgogo. Sawa, nataka nifahamu sasa wewe una watoto wangapi?
Mimi nilishafikisha watoto 6, sasa hizi nimebakiwa na watoto 5.
Ambaye huyu mmoja ndo kafariki.
Mmoja Victor ndo kaniacha mwanangu.
Ase, na mtoto wako wa kwanza ni yupi?
Mtoto wangu wa kwanza anaitwa Stella, kaolewa Iringa. Nimemzaa 90.
Wa pili?
Wa pili Victor huyu hapa.
Huyu pia Victoria.
Victoria. Wa tatu Marieta, wa nne Ayubu, wa tano Finance.
Na huyu ni mtoto wako wangapi?
Yupi?
Huyu alofariki.
Huyu ni mtoto wangu wa nne.
Wa nne. Sawa, tuzungumzie sasa swala la mwanao. Wewe unafahamu nini juu ya kifo cha mtoto wako? Kwa sababu nimeona father ameongea kwa upande wake, nataka nijue kwa upande wako.
Kiukweli ilikuwa usiku wa Jumanne, mimi mwenyewe nilikuwa naumwa, nimelala humo. Nikamwona baba anakuja mbio anakimbia. Kaambia vipi? Akasema Victor amepita hapa leo. Nikamwambia mimi Victor sijamuona. Baba kabla ananiambia akaja kijana mmoja. Akasema nimempigia baba simu, kumbe na wewe umeshafika. Akasema eh. Kaambia shida nini? Akasema Victor amepitishwa na Kikwete akiwa amemvisha pingu. Walipofika pale last call wakawa wanampiga, wanamnywesha mafuta ya petroli. Nikamwambia kwa nini? Nikamwambia Benadi ishia hapo hapo. Nikamwambia mzee Ngosha vipi huyu mtoto? Akasema Jose alikuja kumchukua, nilijua tu masuala yao kumwachia afagie fagie sehemu anayouzia labda kuku zao na chipsi, labda yeye anawahi sokoni. Mimi nikawa sina wasiwasi naye Victor akatoka. Lakini nashangaa napigiwa simu huku Victor anapigwa na mlinzi shirikishi wa huku akiwa na wenzie wanne. Basi yule kijana akasema mimi nijitahidi sana kuamulia, akasema huyu ni mtoto mdogo afu mdogo wangu hajawahi kufanya matukio yoyote, sijawahi kusikia Victor akafanya kitu chochote. Kwa nini kama umeshamvisha pingu, mimi mwenyewe nilikuwa SUNGUSUNGU, kwa nini usimpeleke mtoto sehemu husika? Mtoto analia na nukuu kupitia kwa Benadi.
Naomba tusimulie yote.
Mtoto analia anasema blaza nisaidie, hao wananiua. Kikwete akajibu kuwa wewe haurudi leo. Basi Benadi akasema hii pikipiki nyingine kama mmeshamvisha mtoto pingu afu mtoto mdogo, mimi mwenyewe nishafanya kazi ya ulinzi shirikishi. Mnapompata mlinzi shirikishi lazima mnampeleka sehemu husika. Kwa nini mnampiga mtoto afu mtoto mdogo mmemvisha pingu? Akasema bwana unatuchelewesha tuondoke. Wakampakia tena wakaja naye kwenye ofisi yao huku mtaa wa Sokoine. Benadi ya kuacha aliumia sana, ikabidi afuatilie. Alipofuatilia kufika mpaka pale, akaenda kumwamsha kijana mmoja nyumbani kwake, wakawa sasa wako 6, Kikwete na wenzie 5. Wakawa wanamshambulia mtoto.
Huyo Kikwete ndo nani?
Ni mlinzi shirikishi mkubwa wa mtaa wa Sokoine.
Ukiachana na yule Jose.
Jose ni wa kule Mandela ya chini kule.
Okay.
Unaona? Wakawa wanampiga kijana, wanampiga, anaambia ngoja niende malungu.
Na walikuwa wanampiga kwa kutumia nini? Marungu.
Walikuwa wanampiga kupitia malungu miguuni, wana malungu makubwa tu. Huku akimnywesha petroli, mtoto anafanya hivi, anafanya hivi.
Wanamnyesha kwa petroli kama size gani ambayo walikuwa wanakusimulia?
Yaani walikuwa ameweka kwenye kichupa kama hivi vichupa vya naniliu vya juice hivi. Wanamnywesha. Benadi akasema msimnyweshe mtoto haya mafuta.
Kwa hiyo walikuwa wanafungua mdomo kilazima.
Wanafungua, yani alikuwa ishachoka kabisa, wanafungua mdomo kilazima. Baadaye wakawa wamemchukua Wamemrusha kwenye ofisi yao, haina hata madirisha, wakawa wamefunga milango. Walikuwa wamemnyang'anya na Benadi ufunguo wa pikipiki, wakamrushia, ndo Benadi akawa amefika hapa. Sasa nikamwambia baba, fuatilieni mtoto. Baba akaondoka na wengine wakaenda wakafuatilia kumkuta Kikwete hayupo. Wakaomba namba za simu kwa watu, wakampigia Kikwete. Kikwete akawajibu, mtoto wenu nimeshampeleka Tabata shule, nendeni. Ndio hiyo kama alivyosema baba, wakawa wanafuatilia, wamefika mpaka pale, maaskari hawaeleweki, wanasema mtoto wenu hajafika hapa. Ikabidi tena warudi mara ya pili. Kurudi mara ya pili wakafika mpaka hapa. Pale tumemkuta Victor hayupo na maaskari wanasema, nikamwambia naombeni mpigieni tena Kikwete simu aeleze mtoto yuko wapi. Baba anampigia Kikwete simu, Kikwete anamwambia mwanao kapigwa na wananchi wenye hasira kali. Baba akapaniki akasema, mimi mwenyewe zamani nilikuwa mwanajeshi, huwezi kuniambia mtoto wangu eti umekuja kumchukua wewe mwenyewe nyumbani, alafu saizi unaniambia kapigwa na wananchi wenye hasira kali. Alikuwa na nini mpaka apigwe na wananchi wenye hasira kali? Oh, alikuwa na pingu, alikuwa anataka kukimbia, kwa hiyo wananchi wakampiga. Akasema sasa niambie umempeleka wapi? Kumbe kipindi anaongea hapa na baba, yeye keshaenda kwa Mpemba, akawa amekodi keli kwa Mpemba. Mpemba akaenda paka pale ofisini, anamuita Eze, mtoto anaitika kwa mbali, anapumua kwa mbali. Basi wakawa wamepatana na Kikwete, Mpemba na Kikwete wakabeba mtoto, kubeba mtoto wakampeleka mpaka Tabata shule. Kwenda pale Tabata shule, Kikwete akaingia ndani. Alivyoingia ndani, wakatoka maaskari wanne wamevaa gloves na nukuu. Manake walivyoenda mpaka jioni siku ya Jumanne, kuna watu wakawa wanauliza huyu Kikwete, huyu mtu alimpelekaje kule? Wakawa wanapeleleza gari iliyombeba, ikagundulika ni gari ya Mpemba. Basi watu walioenda kumuuliza yule alombeba marehemu kwenye gari Mpemba, wakamfuata Mpemba, tunasikia wewe ndio umbebeba huyu mtoto. Akasema kweli nimembeba, Kikwete kaniita, kuna issue, njoo. Nikafika pale ofisini kwake, Mpemba akasema naomba nisaidie kubeba huu mzigo, tunaupeleka Tabata shule. Walivyomaliza wakawa wamesuggest kuwa huyu driver achukue mtoto aende akamtu.
Walimpiga na matofali.
Walimpiga ndio na matofali.
Matofali yani maana yake lizima alikuwa analidondosha kifuani.
Yaani walikuwa wanadondosha kifuani na shingoni. Yaani ili mradi afe moja kwa moja. Ndio maana Kikwete akawa anazungusha zungusha. Walipomaliza wakamwambia driver apeleke ende akatupe baharini. Yule driver akasema siwezi kufanya kitu kama hicho. Mimi labda kama hospitali nitaenda au sehemu yoyote. Basi wakamchukua driver na Kikwete mpaka kwenye lango la Muhimbili, wakaenda kumbwaga, wakakuta walinzi kuwa bwana, ili ni jambazi lilosumbua ndani ya miaka mitatu mtaa wa Sokoine, kwa hiyo tumelichukua tumekuja kulibwaga hapa. Wale walinzi wakaangalia ile ni mtoto mdogo, ikabidi wamchukue wakaenda kumhifadhi. Ndio akina baba katika kutafuta tafuta siku ya Jumanne hawajamuona. Kila wakienda huko hawajamuona, ikabidi asubuhi sana siku ya Jumatano ndo wakaenda Muhimbili. Kwenda pale wakauliza, jamani, tunauliza kama kuna mtu hapa kaletwa mgonjwa au amekufa. Wakasema jana kuna mtu alimleta hapa, alikuwa dereva moja na kijana mmoja nyuma ya gari. Wakasema hili jambazi tumeliokota huko Migombani huko Kisukuru, lilikuwa linasumbua ndani ya miaka mitatu. Kwa hiyo hilo hapo wakawa wamembwaga pale, wameondoka. Kwa hiyo hata watu walioenda kumhoji yule dereva walikuja kusimulia kama hivi ninavyoongea, na ni wapo.
Kwa hiyo haya maneno ambayo umetusimulia ni mazito sana.
Ni mazito sana, yanaumiza sana. Mtoto wangu sijai kuitwa kwa mjumbe hata sehemu yoyote, serikali za mitaa wala kata. Hata ile lango la polisi mwanangu alikuwa hajawahi kuingia. Useme labda mtoto wako ni mtukutu, tumeshamtoa sana jela, tumeshamtoa wapi, ameshindikana. Kwa hiyo kilichompata ni hicho. Na kama mwanangu aliuawa na wananchi wenye hasira kali, tunavyojuaga vibaka wameuliwa na kila kitu. Defender inapigiwa simu, inakuja kumchukua. Alikuwa na mamlaka gani? Na yeye ananijua Kikwete, mimi niko hapa. Kwa nini asije kusema mwanao kapigwa kauawa, twende kaangalie? Au apige simu polisi, defender ije imchukue?
Ni kweli.
Inaniuma sana.
Yes. Hayo maneno yote ambayo umeyasema sasa hivi hapa aliyokuambia ni Mpemba.
Yaani kuna watu walienda kumwambia Mpemba na watu wana rekodi zake, watu walikuwa wanaenda wanamhoji, wewe huyu mtoto ulivyoenda kumbeba ilikuwa kuwaje? Akasema kweli mtoto alikuwa amepigika sana. Wakamshusha mtoto wakaenda kufanya yao, mimi naosha gari langu. Baadaye wakasema haya twende tukatupe huo mwili.
Kwa na yeye Mpemba hashtakiwi.
Mpemba yeye akiongea vizuri hawezi kushtakiwa, manake ile ni gari, ila akipindisha kashiriki, ina maana yeye kanunua gari kwa ajili ya watu wanafinywa kimya kimya, alafu anabeba anaenda kutupa.
Kashiriki. Kashiriki, yani iko wazi kabisa.
Kashiriki, iko wazi. Kwa hiyo takiwa anyooshe alichokiona, asiogope.
Na mkimwambia labda awe sehemu ya ushahidi anasemaje?
Mimi kwa kweli sijawahi kumfuata, manake wanangu wiki mbili hata wiki tatu hazijafika, bado nipo kwenye majonzi ya mwanangu, nikitengewa chakula nashindwa kula. Kinachoniuma zaidi, yani nimepewa kazi nzito, mnavyojua kuzika ni hela, nimekopa mahela ya watu kama mlivyosikia. Sina hata wapi wala wapi. Kazi yangu mimi nauza mchicha, mpaka nianze kuuza mchicha nipate hela za kwenda kuwalipa watu ni saa ngapi? Ina maana nimekosa mtoto na mimi mwenyewe lazima nitaenda jela.
Nase pole sana.
Ilikuwa
Pole sana. Pole sana.
inaniuma sana. Serikali yetu ya Jamhuri wa Muungano wa Tanzania iko wapi? Viongozi wetu wako wapi? Tunasimama tunawapigia kura, tunanyanyasika mitaani, lakini wenzetu wanaangaliwa walioko juu na wanatamba wapo mitaani. Sisi tunahonga, tuna uchawi wa kizungu, tunawaloga na tunahonga. Hata tukipelekwa jela tutarudi. Kwa nini wanaapa kuitumikia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lakini hawataki kututendea haki?
Mtazamaji, kama ambavyo mmemsikiliza, unaambiwa mtoto wake alipigwa na nondo pamoja na matofali kumaliziwa, lakini kabla ya hapo alipigwa kipigo sana cha kupigwa na marungu yale, lakini pia akawa ananyeshwa petroli. Ni katika namna ya kumkatili tu. Hivyo ndivyo ambavyo mama mzazi wa marehemu anasimulia jinsi mwanaye ambavyo amekata roho katika namna ngumu na ya mateso sana. Pole sana. Labda naomba sasa nifahamu, pole, naomba nifahamu. Mwanao alishakamatwa siku yoyote ukamkuta kituo cha polisi?
Hata siku moja hata lile langu walikuwa halijui. Ndio maana hata walivyoenda kutafuta kuita jina la Victor pale, walitafuta mafaili yote hamna, hata ripoti yake pale hamna. Hata kwa mjumbe, manake nilimfesi siku ya Jumanne mwenyekiti wa serikali za mitaa. Nikamwambia mwanangu ameshakufa, msinidanganye. Wasema usilie, bado tunahangaika. Mimi saa 10 nikawa nimemfuata pale, nikamwambia mama, mimi nimekuja. Mnahitaji kujua kwenye mtaa wako una taarifa gani? Manake jambazi akiuawa hata kama ni kibaka lazima na wewe utashiriki, defender linakuja wanamchukua. Akasema sina taarifa yoyote. Nikamwambia Kikwete kaenda kumchukua mtoto wangu kitandani kwa baba yake. Sasa hivi napewa taarifa eti mtoto wangu amekufa, alafu anasema ameuawa na wananchi wenye hasira kali. Wewe umesikia leo wananchi wako wamemuua mtu? Akasema sina taarifa yoyote. Nikamwambia sasa utanisaidiaje? Akasema mimi sasa hivi simu yangu hii kubwa mbovu na hii nyingine nataka nikaitengeneze Kariakoo. Kwa kweli hakuweza kunipa msaada sana sana, alicho tu niambia mimi naenda Kariakoo kutengeneza simu yangu. Nikamwambia mbona kwenye grupu watu wameshatuma kuwa jambazi kuwa linasumbua ndani ya miaka 3 tumeshalikamata. Na kama wamelikamata kwa nini hakuweza kuliweka kwenye gari akalipitisha mitaani ili watu wawe huru waseme sasa wameshalikamata tuwe huru tufanye kazi zetu kiuangalifu? Akasema nitampigia simu nitaongea naye. Kingine kinachoniuma Kikwete mimi kuniulia mtoto wangu. Nataka serikali itambue Kikwete aidha aliwahi kufanya kitu chochote mitaani, mwanangu akapita akamuona akasema sasa huyu mtoto anaweza kunitaja. Akaamua kuchukua maamuzi ya kumuua. Na kama mtoto wangu alikuwa amefanya vitu vya ajabu, kwa nini asingemfikisha sehemu husika?
Yaani kumbe wasiwasi wako labda Kikwete alishafanya tukio, alafu mtoto wako akawa ameliona, ili kuficha ushahidi wake kaamua muue.
Naamini ndo hivyo, hata Watanzania wote watakapoiona hii redio hii lazima watauliza kitu kama hicho. Kwa nini umuue mtu kama kweli kafanya kosa? Na unapomuua unaficha nini? Na kama yule mtoto alikuwa jambazi au kibaka, unapoficha ina maana bado unasumbua jeshi la polisi. Unapomuua pale ina maana umeshaficha na wengine walioko nyuma.
Yes. Tumeishiwa pozi jamani, tumeishiwa pozi kutokana na hali ambayo inaendelea hapa. Kiukweli inasikitisha sana. Mimi kwa upande wangu sina la kusema zaidi ya kuachia serikali iweze kushughulikia hili swala. Labda mama, tuendelee sasa, si ndio? Wakati unaishi na mwanao hapa, kulikuwa kuna namna labda anavutafuta mabangi haya,
Mimi kwa kweli mwanangu sijawahi kumuona.
lakini ukimtazama hivi alikuwa haonekani kama ni mtoto ambaye anavutafuta mabangi.
Mtoto wangu alichokuwa anakililia zaidi alikuwa analilia apate angalau pikipiki, na kweli watu wakawa wanampa wajomba zake kama wao wanajifundisha bajaji, wanamfundisha fundisha. Alikuwa ameshajua, akasema mama, kufeli sio tatizo form 2, lakini mimi nikipata kazi ya kuendesha bodaboda, nikipata kazi ya kuendesha hata bajaji, hata mnipeleke gereji nikajifundishe zaidi, mimi nitakusaidia mamangu. Lakini mimi na hapa na kumwogopa Mwenyezi Mungu, simtetei mwanangu. Mimi sijui kuona kitu kama hicho, na hata kama mwanangu alishawahi kufanya tukio amekimbia eza, lakini wazazi wanahusika kisheria.
Ni kweli.
Walishindwa nini kuja kunichukua siku hiyo hiyo ya tukio? Wakaniweka ndani mpaka mtoto wangu atafutwe aletwe. Ina maana sheria ya Jamhuri ya Muungano inasema kuwa ukishamkamata mtu kafanya tukio pasipo kumpeleka polisi lazima uue wewe.
Hapana.
Au kisa wao wanasema wao ni wachawi, lakini watambue ya kuwa Mungu halogwi wala Mungu hapokei rushwa.
Nani amesema mchawi?
Wao wenyewe ndo wanaojitapa wakina Kikwete.
Wanasema wao wachawi. Huyo
Sisi tutaenda tu tutarudi.
alisema
Anapita anaongea hapa usiku na mataa yake, matochi, wanatembea wanamulika. Mimi nitaenda nitarudi tu, bado anatisha mpaka watoto wangu wanaogopa kwenda shule mpaka uwasindikize.
hadi sasa hivi bado anatembea.
Yupo mitaani anatamba. Sasa sisi Watanzania wenye hali ya chini, lakini hata kama hatuna thamani, lakini tunasimama kupiga kura jamani.
Yes. Haya, neno lako moja sasa kwa serikali sasa hivi, kama itakuwa inakutazama muda huu, nadhani wataanzia hapa sasa.
Mimi tunapenda niwaambie viongozi wa serikali ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa mama yangu Samia Suluhu, sisi ni watoto wako ambao tuna mazingira magumu kweli, una kazi kubwa, huna hata muda wa kupumzika. Nilikuwa napenda ukisikia hii sauti na ukiitazama hii picha, kwa kweli tunatia huruma sisi wapiga kura wako, sisi ni Watanzania. Hebu naomba, hebu uliangalie hili. Kwa kweli tunanyanyasika, tunanyanyasika. Watoto wako wamezidi kuhongwa, hawafanyi kazi kama walivyo hapa. Yaani wanafanya kazi, wakishakabidhiwa kazi wanajua ni kazi za mama zao. Nilikuwa naomba, tazama mpaka sasa hivi nimepewa mzigo mzito sana. Mimi napata wapi 1,800,000 ili nilipe madeni ya watu? Mtoto wangu amepotea, mtoto wangu angefikishwa mahakamani kama alikuwa na makosa yoyote. Mheshimiwa mkuu wa majaji Tanzania zima, nadhani wewe unajua sheria kila kitu. Mimi ni mtoto wako, mimi ni mjukuu wako. Ndo kama hivyo nilivyopakata picha ya mwanangu amepotea, nadaiwa madeni. Mimi sijui hela wapi nitaipata, mwanangu amepotea na mimi lazima nitapotea, nitashindwa kulipa madeni. Nilikuwa naomba Watanzania wote wale wenye hofu ya Mungu, nilikuwa naomba Waislamu wote mnaponiangalia hapa, naombeni muweze kunisaidia kula kwangu kwa shida, sifanyi biashara. Mpaka mtu akija kukupa 2000 pole, hiyo ndo nafanya kupikia wanangu. Nilikuwa naomba mkuu wa maaskari Tanzania nzima, naomba ili swala lishughulikiwe haraka. Tutakufa na mawazo, hatuna msaada serikalini, ingawa na sisi kwenye kula huwa tunasimama. Ombi langu ni hilo tu kwa Watanzania wenzangu wa Kristo wote wenye huruma, nahitaji msaada wenu. Nilikuwa naomba wachungaji wote Tanzania, hebu tupige magoti ili tuweze kutokomeza huu ukatili. Utaisha lini? Tanzania ni nchi yenye amani, baba katuachia, mbona tunakufa sisi masikini? Kama Mama Samia unahimiza watoto waende shule, watoto wangu wanashindwa kwenda shule kwa ajili ya Kikwete na walinzi shirikishi wa Naomba msaada wako mamangu, babangu Filipo Mpango, tulikuwa tunasali wote Kimanga. Popote unaposikia sauti hii nahitaji msaada wako, naomba Mungu akipenda.
Pole sana mama. Pole sana.
Najua wanyonge hatuna haki, lakini tunajua pasipo rushwa serikali ya Jamhuri ya Muungano na sheria zake huwa inawalinda hata maskini wasiojiweza. Sina hata hela ya kuwaonga wakubwa ili waweze kutatua tatizo langu, hata nauli yenyewe ya kwenda hata Central sina, natembea kwa mguu naenda kuombaomba huko na panda. Ah, Victor wangu. Hata nikilipwa mamilioni kwa ajili ya Victor, mimi Victor wangu hawezi kurudi. Ninachotaka tu anisaidie nirudishe madeni ya watu. Mungu wangu mimi.
Pole sana mama. Mtazamaji, kama ambavyo unatazama, mama huyu anapitia wakati mgumu sana kulingana na hali ya mtoto wake kufariki dunia, lakini ameongea mambo mengi sana ya kusikitisha. Kiukweli, mtoto ni wa mama, na namna ambavyo anapitia mama, nadhani wamama wote mnaotazama sasa hivi hapa, najua hichi kitu pia kinagusa katika namna moja ama nyingine. Huyu ni mama muuza mchicha, kama labda hujanielewa, hawa ndo wale wamama ambao wanaenda kuchukua mboga za majani mabondeni huko, wakishachukua basi wanaweka kwenye mabeseni, wanakuwa wanapita mtaani wanatangaza mchicha mchicha, matembele mchicha, wanakuwa wanatangaza. Ndivyo ambavyo maisha yao yapo. Wakipata faida kubwa sana, hela akiwa amepata labda shilingi 2000 ndo faida zao, 1500 ndo analea watoto wao. Kwa hiyo hata akiwa anatoka hapa anaenda polisi kufuatilia mambo yake, ndo kama hivyo umesikia, wanatembea sana kwa miguu. Kwa hiyo kiukweli wanapitia nyakati ngumu sana. Pole sana mama.
Asante.
Nimesikitika sana kwa namna ambavyo nalia kwa uchungu sana. Pole sana. Kwa hiyo nia yako ilikuwa tu unataka uombe watu wakuchangie pesa kwa ajili ya kuweza kulipia, kurudisha madeni.
Nirudishe madeni yalonisaidia kwenda kumpumzisha mwanangu mziko la milele.
Sawa, naomba utaje basi namba yako ambayo watu wanaweza kukuchangia pesa. Wewe una simu?
Hiyo hapo.
Okay, taja namba. Naomba namba hiyo. Lete ataje mwenyewe.
Mtazamaji, unatumia namba ya mtoto wako.
Natumia namba ya binti yangu hiyo.
Mtazamaji, hii hapa ni namba ya mtoto wake ambaye pia wakati mama akilia na binti yake ambaye ni mtoto wake wa pili, si ndio eh? Alishindwa kuvumilia akawa na yeye kidogo anapitia majonzi hayo hayo. Na kutajia namba moja kwa moja huyu mama ama ya binti yake ambaye unaweza ukatuma chochote ulichokuwa nacho ili kuweza kumsaidia. Na naomba mtakachokuwa mnakipata nikija mnipe taarifa mrejesho, tuwaambie ndugu zetu mechangiwaje.
Ndio,
Basi sawa eh? Tuwe wawazi, tuwe wa kweli, tuweze kusaidizana paka pale ambapo ili deni litaisha, sawa eh?
haina nane, 1,800,000.
1,000,000 na laki ngapi? 1,100,000. Sawa sawa. Mtazamaji, nataja namba. Namba yake huyu mama ni 0654 58 61 71. Hii ni namba ya Tigo Pesa, si ndio eh? Na jina latokeaje?
Amani Haji.
Amani Ali.
Amani Swalehe Haji.
Haya, Amani Swalehe Ali. Ehe, kwa hiyo Haji. Okay, hii namba ambayo nimekutajia ni ya Tigo Pesa na jina latokea Amani Swalehe Haji, si ndio eh? Ehe, kwa ukituma chochote utakuwa umemsaidia sana huyu mama kwa ajili ya maisha yake na familia yake hapa kuweza kulipia madeni ambayo yalitumika kuchukua mwili hapa kuupeleka Dodoma kwa ajili ya kwenda kumstiri mtoto ambaye ni mtoto wake. Kiukweli ameongea mengi, mimi sina mengi zaidi ya kuzungumza, lakini yote kwa yote tunaiachia serikali yetu tukufu kabisa ya mama ambaye inaongozwa na rais wetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na viongozi wake wote. Kwa tulifanyie kazi hili. Wananchi maskini yani tuseme sisi ambao ni maskini tunapitia nyakati ngumu sana. Hivyo ndivyo ambavyo ipo. Naomba tufanye mchango tuwezavyo kupitia hii namba ambayo nimeitaja. Narudia tena kuitaja ni 0654 58 61 71. Tumeiweka pia hapo chini, unaweza ukaichukua ili iwe sehemu ya kumsaidia waweze kupata mchango. Mimi nitakuja kwa ajili ya mrejesho kuweza kujua baada ya kutangaza tumemchangiaje na namna ambavyo tunaweza tukaendelea kuwasaidia. Tutaendelea kufuatilia hili tukio mwanzo mpaka mwisho kuweza kujua limeishaje ishaje. Mimi naitwa Zahir Hussein, behind the camera niko na Frankie, lakini pia niko na Jose Msafi. Endelea kuwa na sisi kupitia Maximum TV.